Wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Sambamba na hilo, hatutokuwa tayari kuvumilia uvivu, uzembe, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma au fedha za umma. Aidha, tutachukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi. Mwelekeo utakuwa kurudisha imani ya wawekezaji na kutoa vivutio kwa wawekezaji mahiri, and strategic investors, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwekezaji kufanyika kwa haraka. Ndani ya nchi yetu tumekuwa na mzunguko mkubwa watu wanapokuja kutaka kuwekeza. Serikali ya awamu ya sita tunakwenda kukomesha hilo na uwekezaji sasa utakwenda kufanyika kwa haraka. Kutakuwa na sifa na matakwa maalum yatakayowekwa kwa uwazi katika kutambua miradi ya kimkakati itakayostahiki vivutio vya kikodi au vivutio vinginevyo. Swala la upatikanaji wa mitaji nalo halina budi kuangaliwa kwa umakini mkubwa. Na kama mnavyofahamu, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita inakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye eneo hilo. Kwanza, tutahakikisha tunatekeleza kikamilifu mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Zaidi ya hapo, nimeiweka Wizara ya Uwekezaji chini ya uangalifu wa Waziri Mkuu ili kurahisisha uratibu wa pamoja na ukaribu katika kuhakikisha tunaondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji. Urasimu katika masuala ya uwekezaji inajumuisha pia ucheleweshaji wa kutoa vibali na leseni. Tunataka jambo hili lifanyike kwa muda mfupi sana. Lakini vile vile upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Wawekezaji wamekuwa wakizunguka.